Ni naibu waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini ni mwakilishi wa watu wa Muheza, mbunge wa Muheza.
Yeye baada ya mwaka jana walikuwa kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola mwaka juzi bila shaka. Walikuwa mzee huyu kwenye marathoni kilomita 42 mashindano ya Jumuiya ya Madola yaliyoko huko Uingereza alishika nafasi ya sita, alikuwa nafasi ya tatu.
Na sio mara ya kwanza, ni mara kadhaa sasa nashiriki kwenye Tulia Marathon na nafurahia kama kawaida, kila mwaka yanazidi kuimprove, yanakuwa mazuri zaidi, washiriki wanaongezeka, lakini yale yote ambayo yalikuwa labda kasoro mwaka jana ndogo ndogo yanakuwa yamerekebishwa kwenye mwaka unaofuata.
Leo hapa nafasi ya nne, ikionyesha jinsi gani mtu wa mbio ndefu anakuwa Othmani Hamisi kutoka Singida, Tanzania. Kwa mbali kabisa naona mtu anajongea anaingia kule, anakuwa anakuja huyu
Lakini juu ya yote, pamoja na kwamba ni masuala ya kuimarisha afya zetu, ni masuala ya networking, tunakutana, lakini kubwa zaidi ya yote, Tulia Marathon inakuwa inarudisha kwa jamii.
kuja mashariki kaskazini mwa uwanja
Kila mwaka utasikia kuna mabweni ya wasichana yamejengwa, kuna nyumba za watu ambao wako less fortunate wamerekebishiwa na vitu vya namna hiyo.
anaingia kijana wetu mdogo Mo Hando.
Kwa hiyo hili ni jambo ambalo washiriki pamoja na kushiriki kuja kutunza afya zao, lakini kukutana na watu wengine, washiriki wengine, lakini pia wanakuwa wanaweka mchango wao kwenye kuhakikisha kwamba Tulia Marathon inarudisha kwa jamii.
Mo Hando ni kijana mdogo kabisa. Juzi juzi, mwezi uliopita alikuwa kwenye mashindano ya Afrika Ghana. Huyo hapo, hawa ni under 20 hao, lakini wanajituma kweli kweli.
Na hili hasa ndo lengo la shughuli za michezo, kwamba pamoja na kutunza afya, pamoja na burudani, lakini sasa hivi ni ajira, ni uchumi, na kama tunaweza kurudisha kwa jamii kama Tulia Marathon inavyofanya, basi tunasisitiza sana mambo haya yafanyike.
Na wengine hapa anaingia taratibu ndugu yetu anakuja kumaliza namna hiyo. Mr. Nasoro nakupata. Tuwe na tahadhari msafara wa mheshimiwa mgeni rasmi uko njiani kuja kuingia kwenye huo uwanja.
Lakini kubwa zaidi ya yote ni kwamba kutoka kwenye swali lako, marathon zimekuwa nyingi, mashindano marathon yamekuwa mengi, na ni jambo zuri kwa sababu inamaanisha kwamba Watanzania wameamka kwenye kuangalia afya zao, lakini na kurudisha kwa jamii zao na kutafuta sehemu nyingine za ku network.
Kwa hiyo tunaomba usalama wa kutosha kwenye sehemu ya kuanzia. Asante. Wakati wowote mheshimiwa mgeni rasmi anaweza kuingia hapa, anaingia wakati Ndio. Asante sana kwa Emmanuel Mwalupindi ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ambaye tayari ameshawasili hapo.
Ni jambo zuri na sisi tunalisisitiza.
Anasema wazazi mpango mzima wako tayari nao kukata upepo kupitia Mbeya Tulia Marathon 2024 msimu wa saba.
Hata ukiangalia kalenda za marathon ambazo zinafanyika kwa mwaka mzima, unaweza kuona kwamba inabidi mtafute kweli kweli sehemu ya kufanyia marathon mpya kama mnataka kusajili, kwa sababu zimekuwa nyingi, ambao ni utamaduni mzuri kusema kweli, ni utamaduni unaotunza afya zetu, lakini ni utamaduni ambao unahakikisha kwamba tunakutana na tunarudisha kwa jamii zetu.
Asante sana pia kwa diwani viti maalum kutokea pale Makongolosi Chunya kule, Sofia Mwanauta nimekuona kule kwenye madini mengi sana kule Chunya Makongolosi kule ambapo inatokea Chimwene. Amefika hapa kuhakikisha kwamba na yeye 24 atakuwa akipokelewa na viongozi mbalimbali akiwemo Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani na mbunge wa jimbo la Mbeya Mjini Daktari Tulia Ackson.
Rai yangu ni kwamba niwatie moyo, wanafanya jambo hili, wanafanya kwa ajili ya afya zao, wanafanya kwa ajili ya mahusiano, lakini wanafanya pia kwa ajili ya kurudisha kwa jamii, ambacho ni kitu kizuri kusema kweli. Niwatie moyo waendelee kufanya jambo hili la kushiriki kwenye marathon ya Tulia na marathon nyingine mbalimbali ambazo zinafanyika katika kalenda ya marathon ya mwaka mzima.
Tunaomba utulivu, tunaomba utulivu, tunaomba utulivu wakati mheshimiwa mgeni rasmi anashuka kutoka kwenye gari.
Pengine serikali pengine ina mpango gani wa kuendelea kuboresha zaidi mazingira mazuri kwa wanamichezo?
Tunaomba sasa wote mlioko mbele ya sehemu ya kuanzia wabaki waandishi wa habari peke yake, walioko huku wote waondoke, wabaki waandishi wa habari.
Moja ambalo tumelipata ni kuhusiana na miundombinu ya michezo ya kufanyia mbio za ndani, na tunaliangalia, tunaona namna ambavyo kwa sasa ambapo tunakwenda kutengeneza miundombinu mbalimbali kwa ajili ya shughuli za michezo, tuone namna ambavyo tunaweza kuwa na miundombinu ya ndani kwa ajili ya kufanya riadha.
Sehemu hii ya mbele tunataka iwe wazi, ibaki na waandishi wa habari. Anapokuja mheshimiwa mgeni rasmi kwenye sehemu ya kuanzia mbio, basi iwe wazi kabisa.
Lakini mengine tutafanya kama ambavyo inatakiwa, na marathon zikiwa zinatakiwa kuwa na mkono wa serikali kwa namna moja ama nyingine, tutahakikisha tunalifanya hilo.
Lakini pia Mwingereza nitoe utaratibu wa vilabu vya jogging namna ambavyo tutakaa mbele, wataanza viongozi lakini na Wasafi Media ambao wako live kupitia mitandao mbalimbali, lakini pia wako na sehemu kupitia Wasafi TV, lakini pia tupo na Highlands FM, tupo na Access, tupo na Bongo FM, lakini pia tupo na vyombo mbalimbali vya habari.
Ya, kwa jina naitwa Mchungaji Lusajano John Sanga, mchungaji wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Konde. Tupo hapa uwanja wa Sokoine kwa ajili ya kutunza afya zetu kwa hii Tulia Marathon. Tunamshukuru Mungu tupo hapa na wachungaji wengine kama walivyojitambulisha.
Nimeona Mbeya yetu Online TV. Asante sana. Pia kuna EFM, EFM ambaye pia ni klabu ya jogging 23.7 wako hapa pia wanahabari.
Sina maneno mengi mie, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu katupa uhai, katupa uzima. Basi tunautunza mwili huu kama anavyosema, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu takatifu na Mungu anakaa ndani yenu.
Kuna CFM naye 103.3 wako hapa pia naye wanaendelea kupata habari na kudhihirisha makao yao makuu ni Dodoma.
Basi lazima miili yetu iwe safi, iwe strong, iwe na nguvu, alafu watu wote wajue kwamba sisi ni vyombo vya Mungu na tumewekwa kwa kusudi la Mwenyezi Mungu. Ukiwa na nguvu, naweza kukimbia kilomita 5 kwa sababu umri tena, umri lazima nianze anze hivyo.
Twende TV Online. Nimeona mbele yetu Online TV, jaribu pia kuangalia vyombo mbalimbali vya habari.
Si unajua tena mambo kama haya tulishayasahau toka huko shule, lakini kwa mwaliko huu tunayaibua tena.
GTC nimewaona, TV nimewaona, ndugu zetu wa Highlands FM, ndugu zetu wa
Ndiyo umri, kishatoka kilomita 5, mwaka kesho kilomita 10.
Tupo na vyombo mbalimbali vya habari, nitajaribu kuvitaja kadri muda unavyozidi kwenda na kupata idadi ya vyombo
Viongozi wa dini nawahamasisha, kufanya mazoezi sio dhambi, kufanya mazoezi ni uwakili mzuri wa miili yetu na akili zetu.
msimu wa saba Mbeya Tulia Marathon unafanyika kwa ufanisi mkubwa kabisa, na nilikuwa nazungumzia kwamba kuna mmoja ama nyingine vile ama zile shule vituo vya afya kituo cha afya cha Rwanda ambacho pia kimenufaika kupitia kampeni hii ya Mbeya Tulia Marathon.
Lazima tufanye mazoezi ili damu itembee ifike kwenye brain, uwe mtu mzuri kwa kusolve matatizo ya Wakristo wana. Unajua ukifanya mazoezi akili inakimbia, kila kitu kinakwenda vizuri. Mimi hapa leo najisikia mwepesi sana, nazitamani hizo kilomita 5 zije haraka haraka.
Lengo letu kubwa ni kuendelea kuendeleza sekta mbalimbali. Kilomita 10 wanakuja
Yeah, Yesu asifiwe.
Kwa majina naitwa Bishop John Oscar, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Mbeya na katibu wa Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste mkoa wa Mbeya.
24 naona Mheshimiwa Spika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson anapasha pasha kwanza. Mamangu Super Kagwe nimekuona Ikenda, yuko Mheshimiwa Dr.
Leo ni siku muhimu sana ndugu yangu mtangazaji, tuna mbio za marathon, na unajua hizi mbio tunaamini kabisa kwamba mazoezi ni afya, lakini pia tutachangia sehemu
Tulia Ackson akiwa anajiweka sawa kabisa kwa ajili ya kuanza mbio. Afisa michezo upande wa shirika la Damu Joshua Mwakitongwa naye yuko tayari kabisa kukata upepo zile kilomita 5 kwa ajili ya Mbeya Tulia Marathon 2024, kusaidia kuboresha miundombinu katika sekta afya pamoja na elimu.
ya kuboresha ustawi wa maisha ya wamama wajawazito, tunachangia kitu kidogo hospitalini, kwenye maeneo mbalimbali ili kuleta afya.
Tuko pia na Kitulo wanahakikisha maboresho yamekaa vizuri kabisa kwenye hiyo siku na Tigo.
Na hii kazi kubwa tunaifanya kumuunga Mheshimiwa mbunge na Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Tigo na NMB. NMB wanakukumbusha kwamba kufungua NMB Pesa account kwa buku tu, yani shilingi 1,000 tu kufanya miamala yako ukiwa na NMB.
Tulia Ackson katika maono aliyonayo kwa ajili ya kuwasaidia wananchi katika mkoa wetu wa Mbeya, na pia kuziunga juhudi za Mheshimiwa Rais kwa yale mambo ambayo tunaona kwa mustakabali wa mkoa wetu wa Mbeya, afya kwanza.
Unatumia jiunge NMB Pesa wakala kuweza wa benki ya NMB kutoka NMB. Wako hapa katika viwanja vya Sokoine kuhakikisha kwamba tunafanya masomo saba kwa Mbeya Tulia Marathon 2024.
Na tunaamini, na ndio maana tumekuja viongozi wa dini hapa, tuko pamoja ili tushirikiane katika marathon hii.
Tunaboresha miundombinu katika sekta afya pamoja na elimu.
Tunawashukuru Watanzania wote kutuunga mkono mkoa wa Mbeya siku ya leo.
Niombe hapo tafadhali kwenye finish tuingie upande wa pili ili eneo hili liwe wazi, kwa sababu tayari kilomita 10 wakati wowote wanaweza wakaingia, au turudi kidogo waheshimiwa ndani ya majani kidogo hivi ili barabara iwe wazi kabisa.
Naitwa Bishop, kwa majina naitwa Bishop Gilbert Kasoba. Mashindano haya yamenifurahisha sana. Nimshukuru Rais wa Mabunge,
Asante sana. Lakini pia
nimshukuru Rais wa Mabunge duniani Mheshimiwa Tulia Ackson Mwansasu kuleta jambo hili, na pia ametuletea Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa Mbeya.
mwenyekiti wa Zanzibar. Okay, asante sana Mr. Lazaro. Ndio, hiyo hii ime baraka zote hapa niliko kuna viongozi wa dini wako pamoja wanaendelea na maombi kwa ajili ya walioenda barabarani, waliobaki hapa pamoja na wale watakaoondoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mbeya imechangamka, Mbeya inang'ara. Mama Samia oye! Maana yote ni kwa ajili ya Mama Samia, kwa sababu pana amani kwenye taifa letu.
Asante sana na kushukuru viongozi wa dini hao. Lakini pia tuko na Bwana Silas Msangi, huyu ni mwenyekiti wa chama cha riadha Tanzania, yuko hapa ambaye yuko Mheshimiwa Julius naibu waziri wa Wizara ya ambaye pia hapa
Yote hii amani inasababishwa na mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia hoye! Tunafurahi, tunafanya mazoezi, dini zote tumeungana, tunashangilia kwa pamoja, hatuna ubaguzi kama nchi zingine wanapoweza kuchagua makabila, lakini sisi hapa makabila yote na dini zote na watu wote tunajumuika, tunakula pamoja kwa sababu ya amani ya Tanzania.
kupitia programu ikiwemo shule ya sekondari ya Msingi shule ya sekondari kule kupitia kipindi hiki Emmanuel Mapindi ya
Mama Samia udumu milele, miaka 1000 kwa.
Hebu tutajisaidie.